Sehemu ambayo ni maarufu kwa samaki mchanga, na sisi kama Offroute tukaambia lazima tukija hapa tuondoke na souvenir. Kwa leo asubuhi tunaenda kunywa supu ya samaki mchanga, na leo safari tunaelekea Songea ambayo
Na unahisi Songea tunaweza tukafika saa ngapi?
I have no idea at this point, huwa ni ngumu sana kuweka muda kwa sababu sisi ni Offroute. Kwa hiyo unaweza kufika hapo katikati ukashangaa tumepata matatizo au tumetoka pembeni kidogo, kwa hiyo lakini ni kutoka hapa mpaka Songea ni kilomita 465 ambazo barabara huku ni barabara nzuri. Kwa hiyo
Sasa tukifanya makadirio hizo kilomita 465 unaweza kutumia ndani ya dakika ngapi? Ndani ya masaa mangapi?
kwa mwendo wetu sisi hapa labda masaa 7.
Kwa mwendo wetu masaa 7. Kwa mwendo wa mashua?
10. Yeah. So yeah, that's it. Kuna kitu unataka kuongezea kingine?
Hapana.
Hamna cha kuongea. Au unataka kuongea kitu chochote?
Yes, nataka tusali kwa ajili ya safari yetu. Mungu atutangulie.
Yeah, sorry. Sorry kwa
Ehe, Ima, tupe review kidogo.
Hey.
Ni kitu gani ulicho nacho mezani hapa?
Hapa na supu na chapati.
Ehe.
Alafu na yetu. Hapa yetu bia hapa yani. Bia ambayo wametengeneza kutoka kwenye ndizi.
Ehe.
Ina pasenti 10 kwanza.
10% of alcohol.
To begin with, bia ina pop. I don't know, yani kwamba ni bia au ni cider. Hata ukitikisa hivi unaona? Alafu kidogo ina vitu vimesettle chini huko. Ina residue unaona huko kwa chini.
Bia ina residue.
Ina residue kwa chini hapa alafu asilimia isipokuwa Johari ameipenda sana.
Nyie msinitoe kwenye bia, babangu ataniua.
It's very fantastic. Abel. Kuna njoo mara moja. Yeah, wamejaribu watu wote. So we are doing a review kwenye Yetu beer. Hii ni ya Mtwara ya kwetu kwetu hapa hapa.
Inaitwaje yetu?
Inaitwa Yetu, ina 10% to begin with.
Ngoja umesha oh moja.
Wote hapa.
Hii ni mboga ya kienyeji. Imekuwa legitimized tu kwenye chupa ya Castle Lite. Wametoa tu.
Legitimize.
Lakini I see myself. Asiye kunywa gongo.
Gogo toboy.
Mwanangu.
Yaani kibadi.
Ila sio kabaya.
Sio kabaya lakini uelewi kwamba unaweka wapi.
Alafu ni wakati mgumu unajua ni ndizi kweli.
Alafu kile kwa chini kunaona kuna hizi residue. Kuna content kwa chini huko, sio?
Acha bwana, umeona hizi?
Sio nini zio. Local packaging.
Lakini si ndo bado hapa sasa hivi bado samaki mchanga.
Alafu the best thing about it ni buku.
Eh?
Ni buku.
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 Ah.
What kind of economies of scale is this? Eti mwanangu, ina make sense?
I make sense.
Buku.
Cost of production ya chupa ni shilingi ngapi?
Ai, sisi hatujui, unajua kwamba ni buku.
Hapana. Sema lakini ya props to the entrepreneur. Ndio ujasiriamali wenyewe. Ila
Babe, unaweza kunywa maziwa plain?
Eh.
Basi hata kama kawaida. Mimi si nimaanisha supu bila chapati, chapati hizi hapa.
Yako inakuja.
Eh?
Ah, sio mbaya. Ah, sio mbaya, sio mbaya, tutabalance.
Wewe umeniagizia nini?
Mr. Eh?
Mimi umeniagizia nini?
Kuna mtu alisema amechati na mtu Instagram akamtuma na picha ya gari.
Leo
Yo. Eh? Sio.
Sio mimi.
Ngoja niongee naye.
mpe namba ya Omari, lakini hakikisha kwanza umempanga Omari, mpigie simu, mpigie simu Omari.
Haya. Eh? Ehe.
Mwambie kwamba kuna mteja ambaye unampa namba yako anaita gari hapo, utamuelekeza.
Ah, ngoja kwanza lakini nimuulize kwamba amechat na nani.
Ah, yani hawezi jua, nimwambie tu akwambie tena hiyo kesi kwa sababu hiyo taarifa hajaipata bado, haijafika ofisini hiyo kesi yake.
Haizi jua.
Mwambie mtu ambaye ana manage ile account kule ndio tofauti kwa.
Eh?
Mwambie hiyo taarifa hujaipata huyo mteja.
Nani? Ndo anasema, si ndo anasema kwanza nimuulize mteja kwamba anipe hizo taarifa.
Na sehemu yenye network ndio hii.
Samahani, nilikuwa naomba unipe taarifa za hiyo gari yako. Nasema nilikuwa naomba unipe taarifa za hiyo gari yako yenye changamoto ina shida gani?
Ina shida gani?
Eh? Ni gari gani? Ah, hebu subiri kidogo. Ah, jamani simsikii kabisa, yani kabisa. Sijui pandisha kioo hicho.
Lakini pia Hilux haiwashi taa za mbele, kwa hiyo haina taa.
Mbona mimi nilipokuwa na shoot mbona nimeona taa?
Taa za mbele haziwaki. Jana lakini jua taa moja ilikuwa iwake ya nyuma eh.
Ya nyuma.
Ilikuwa inawaka lakini baada ya muda kama vile ikafa.
Yaani kuna vitu walivyokuwa wanarudisha kwenye gari hawajakaza.
Eh.
Wakawa wanarudishia tu vikae sehemu yake.
Wakati gani?
Eh?
Wakati gani?
Wakati inarudishiwa vitu vyake, si kwa imetolewa kila kitu kwa ajili ya rangi ofisini pale.
Wapi pale pale na ofisini?
Anarudishia kazi hichi. Ndio maana kuna muda yani.
Hivi guys, mnajua kama we are driving on the most southern road in Tanzania. Like the southern tip of Tanzania. Hii ndio barabara ambayo tunapita sasa hivi.
Kwa ndio kuniambia sasa tuko underground.
Yaani chini kabisa yani.
Chini.
Chini.
Kwa ndio kuniambia tukiingia kwenye ramani tuko chini.
Kwanza amezaliwa mwaka gani wewe?
Naomba utupatie historia kidogo afu utuambie hapa eneo.
Mimi naitwa Maulidi Hassani Mang'unyuka. Nimezaliwa mwaka 35. Mpaka wakati wa Mwalimu Nyerere kuja kushughulika na kutafuta uhuru Na miaka 20,
Alikuwa ndo kijana wa kipindi hicho.
kijana kabisa,
Okay. Kwa
Alikuja huku.
alikuja.
Ana alikuwa yaani lengo lake kuja kubwa hasa kuja hapa ilikuwa ni nini?
Lengo lake maana huku Nyerere hakujui hata kidogo, ilikuwa hakujui kabisa.
Mm.
Sasa kule kwao kaskazini kule ametembelea, amepata wanachama wengi. Sasa kusini kulikuwa hajaja.
Alikuwa hajawahi kuja.
Sasa nitafanyaje kusini mimi ni ili nipeleke chama changu hiki?
Eh.
Sasa kwa bahati Mwalimu Nyerere kuna wenzake aliyesoma nao, akamwambia ukitaka kwenda Songea umwone mzee Hasani Mang'unyuka. Yule mzee amedai kabila lake amepata. Sasa wewe unaona atakusaidia.
Huyu ni mtu mzuri.
huyo mzee ndo nani sasa? Huyo mzee Mwamunyuka ndo nani?
Baba yangu mimi mzee Hasani Mang'unyuka,
Mzee wako
Ah.
baba yangu mzazi, kabila lake limepotea, limechukuliwa na Wangoni.
alikuwa amedai kabila. Kabila lake ilikuwa limepotea, ilichukuliwa na Wangoni. Kwa aka okay, that means akawa ni mtu ambaye anajua maeneo na anajua watu.
Basi ndio akadai kabila lake akapata
Kabila lini ambalo ni lipi?
Undendeule,
Ah, ndio.
Ndendeule.
maana hii wilaya ya Undendeule na Mtumba.
Ah.
Okay. Ana mtumbo na Ndendeule.
Sasa Mwalimu Nyerere alivyosikia hivyo akamwita mzee Hasani, mzee njoo, ndio akaenda.
Mm.
Amekaa kule muda aliyekwenda, alimkuta mwenyeji wake, akampokea, wameongea yote, akamwambia bwana, kwa nyumbani kwangu usio na hofu, utapata wanachama. Sasa baba alivyorudi, alirudi na kadi 250.
Eh.
Kadi 250 alivyofika nazo hapa, basi alichofanya kuwapata wanachama kwa urahisi ilikuwa ngumu, ikawa anatugawia wanachama watoto wake sisi nini kadi.
Mm.
Basi watoto wake na wakwe zake na marafiki zake wa kiungu kabisa.
Eh.
Basi akapata watu 250 wanachama. Akamwambia bwana wewe, wanachama 250 wamepatikana. Sasa nakuhitaji wewe uje uone nao ana kwa ana.
Mm.
Basi mzee Nyerere akatoka kule mpaka Lindi, maana wakati ule njia yetu hii daraja Magufuli ilikuwa haipitiki.
Eh.
Alikuja na meli mpaka Lindi, Lindi akapata gari mpaka Kilimasere. Iko siku tulikuwa na baba anajiaga na kwenda Kilimasere kuwatembelea ndugu zangu.
Ndio.
Kumbe yeye alishajua Mwalimu Nyerere atakuja lini. Sasa kaenda akampokea mgeni wake.
Eh.
Sasa ilikuwa na mtumbu kupita naye mtu kama huyu wakati amefahamika ilikuwa ngumu.
Eh.
Basi Mzee Hasani kwa ujasiri wake akampitisha mgeni wake salama mpaka hapa.
Kaja akatulia haya maeneo hapa.
Kaja akatulia hapa nyumbani.
Akiwa na
Hizo ni bushi kweli yani.
Basi Mzee Hasani na mgeni wake wameingia ndani. Basi sisi vijana kwenda kuwaambia wanachama wa karibu wale kufika kumwona mgeni, jamani, mgeni mwenyewe niliyesema ndio huyu anayetaka anayegombea uhuru.
Mm.
Sawa. Sasa wakamwagikana, hakujua mtu kwamba mgeni yuko hapa mpaka kesho.
Mm.
Akifikiri anakwenda mjini atarudi asubuhi, kumbe amelala hapa.
Sasa
Basi Nyerere amelala ndani, asubuhi kuna bonde huko
harakati zikaendelea kuongea na wanachama wake.
kwenda kuona wanachama wake.
Sasa nyewe huku kipindi hicho mlikuwa wale wakoloni walikuwa hawapo huko au?
We haifai, sisi vijana tunasimama hapa barabarani,
Eh. Mm.
askari wa kizungu wamechanganyika na Waafrika.
Mm.
Mzee Hasani tunasikia yuko Nyerere hapa, amemweka Mzee Hasani. Mzee Hasani hayupo leo, ana siku tatu huko Songea mjini kwenye mkutano, hajarudi hapa.
Mm.
Hapana, Nyerere yuko hapa, mbamna.
Wakati huo kule Nyerere alikuwepo au alikuwa ashaondoka?
Yuko hapa hapa, yupo hapa hapa.
Alikuwa yupo. Kwa mkamficha, mkamwambia mzee tulia.
Wala usiwe na hofu.
Noma sana.
Basi askari wanakwenda huko, mara wanarudi, neno ni hilo hilo, na sisi tumekamia hapo hapo, tumesimama hapo, hatujamuona wala hatumjui Nyerere mwenyewe, ila mzee amekwenda Songea kwenye mkutano. Basi baada ya kumaliza mkutano, kulikuwa na zamani, siku hizi mnaita nini vihenge, sisi zamani Kindete tunasema zilikuwa ngogwe hapa.
Sasa.
Basi mpaka kufika jioni Saa 1, saa 1:30 hivi ndio anafika mzee Mnyoromboni kumchukua Nyerere, baba na mgeni wake, akaingia gari akaenda Songea mjini.
Na walikuwa na magari gani kipindi hicho?
Gari ya watu binafsi tu.
Peugeot au?
Sio Peugeot, ilikuwa gari ya nini
Au Land Rover?
Land Rover nini sio
110.
110 au 105 zile 109.
Hiyo Akaenda.
Zamani sana. No, sasa tunashukuru sana.
Sasa Hii ndio hali halisi ilikuwa hivi.
Sisi tunafurahi sana kufika hapa. Sisi tulikuwa tunasafiri. Tunatembelea sehemu za nchi, kwa tumeona nani tukasema ngoja tusimame. Tumeona tulipitiliza, Tukaenda kupiga yote tukarudi.
Ndio. Si ndio?
Tukasema ngoja tuangalie kwanza kuna nini. Lakini kwa bahati nzuri tumesimama sehemu ambayo ina historia kubwa sana.
Ngoja kwanza baba. Baba, ngoja kwanza nikuletee kitu cha nimtafutie hata anywe hata soda. Ngoja nakuja baba.
Asante.
Basi sawa. Namna hiyo.
Sasa nyinyi waheshimiwa mnashughulika na nini?
Sisi bwana sisi tuna kampuni ambayo inadili na masuala ya magari. Huwa tunawashauri watu wakitaka kununua gari, ni gari gani unataka kununua, tunaangalia maisha yako, kipato chako, mazingira unayokaa, tunakushauri gari la kununua, lakini pia tunaweza kukuagizia na pia likija tunaweza tukasaidia hata kulitengeneza likipata shida. Lakini most important ni kwamba tuna hivi vitu tunavyojua sisi tunataka kuvisambaza kwa watu wengine.
Sawa sawa.
Hizi information hizi ama ujuzi ya kila mtu ajue.
Sawa sawa.
Kwa sababu magari yashakuwa kitu cha kawaida sasa hivi.
Nashukuru.
Kwa hiyo sasa kama sasa hivi tunatembea mikoa tofauti tofauti huku tunapita, tunawaambia watu kuhusu magari, tunapiga nao stories za magari.
yote Nashukuru.
Tukiendelea kama hivi unaona tumesimama hapa, umetupa elimu, umetupa historia.
Nashukuru.
Na sisi tunakwambia kuhusu magari, kwa hiyo hivyo.
Asante sana.
Sawa sawa.
Asante.
Shukrani sana mzee.
Asante.
Mimi nimefurahi sana. Nikushukuru sana kwa historia yako. Ngoja dada anakuja kupata neno na yeye kidogo.
Asante.
Sisi tuendelee na safari.
Sasa ndio magari yampita na dakika hii yanarudi tena. Imekuwaje? Kumbe mlikuwa na kitu kama hicho.
Yeah.
Mtembee salama, mkafike salama, mnayefikiria yawezekana kwa uwezo wa Mungu.
Amina.
Asante.
Na Mungu azidi kukuweka.
Amina.
Mwasiti.
Huyu Mwasiti.
Mwasiti una Neema.
Huyu Neema.
Neema bye. Mwasiti bye.
Inatuaibisha spika jamani.
Huku moto upo, moto upo, moto upo.
Jamani, tangazo. Kwa sasa hivi mimi ni dadake Rema. Kwa hiyo mtu tena anakuja kujia Rema.
Ni wewe.
Kwanza na Abel namdai 50,000. Kwa hiyo tunaanza na Abel namdai.
Umetry?
Tunaanza na Abel namdai 50,000. Rema, Rema ni wa kwangu mimi.
Anza naye, anza naye.
Sawa.
Unaanza na mimi? Basi mimi
Hamna mtu mwingine.
Ila ametoboa jamani.
Rema ametoboa. Na hajalala.
Of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear, for I am a child of God. I'm no longer a slave to fear, for I am a child of God.
Chosen me. Your love has called my name. Now I've been born again into your family. Your blood flows through my veins. I'm no longer a slave to fear, for I am a child of God. Oh, I'm no longer a slave to fear, for I am a child of God. You split the sea so I could walk right through it. My fears are drowned in perfect love. You ransomed me so I could stand and say, I am a child of God. You split the sea so I could walk right through it. My fears are drowned in perfect love. You rescued me so I could stand and say, I am a child of God. Oh, I am a child of God. I am a child of God. Thank you, Jesus.